Akiwa mwandishi wa historia yako, hata vile vipande vyenye uchungu na kuumiza ugeuka kuwa tende yenye utamu usiokuisha. Roho zilitusononeka, akili zikafanya kikao, tumepoteza kipaji kiurahisi namna hii. Hatukujua kama Mungu alikuwa anatufunza subira na kuonyesha ukuu wake. Zaidi ya mwaka sasa, uwanja umemisi vyenga vyako, nyasi zimemisi ufundi wako, macho yetu yamepatwa na hamu huku tukilaani majeraha yaliyokuchukua kwetu kiwepesi kiasi hiki. Hatumkufuru Mungu japo tunaumia. Kwa nini ili kutokea kwako? Kumbe nyakati za kuumia zilikuwa zinahesabika na nyakati za furaha zilikuwa zinajipanga kutujia. Mioyo yetu imelipuka kwa furaha kubwa baada ya kuona video hii. Hatuna uhakika kama ni urejeleo, lakini inatosha kutupa moyo kuwa kilichosubiriwa kwa hamu kipo njiani kuja. Kazini kwako ishapatikana kazi, ila kwa kuwa wewe ndiyo kazi yenyewe, basi hauwezi kuacha kazi kwa sababu wewe ni mtu kazi na hatuna mashaka nawe. Mungu akuponye Yao Yao. Ile kauli hauwezi kucheza tena ifutwe kwenye uso wa dunia. Nguvu ziwe kwenye vifundo vya miguu yako, misuli yako ipate nguvu, kisha soka lihudumiwe. Tunakusubiri kwa hamu kukuona tena uwanjani. Get well soon. Lakini hii imetufurahisha mno.